Itakuwa pambano lenyewe bana, ndo raundi ya pili yenyewe hii hapa. Bwana. Bwana. Black Cobra dhidi ya Shabani Kaoneka. Bana, ulingo bado wa moto. Ulingo bado ni wa moto. Kelele ni nyingi sana za mashabiki, inaonekana asilimia kubwa kuna watu wako upande mmoja kati ya Shabani Kaoneka au Black Cobra. Au hapa miamba wawili bwana. Pambano ambalo ni usiku wa punch to punch tarehe 18 Julai leo, miamba hii hapa bado inaumana. Hii ni supportive main card, watu wanatetea ubingwa bado. Kumbuka Black Cobra na historia, ameshinda pambano lake la kwanza kwa KO. Je, ataendelea hivyo hivyo? Lakini Shabani Kaoneka bado ana ile ile historia kuwa mwamba wa kumpiga mzee wa ngumi Indoige anajulikana kama Mandonga. Sawa. Hizi ni punch to punch, ngumi kwa ngumi. Raundi ya pili ya pambano bado inaendelea. Akili na nguvu ndio kitu ambacho pia nakiona hapa kwenye mchezo, na wote pia wanatumia vyote viwili kwa sababu wana mwili, lakini pia matumizi ya akili ni makubwa sana. Sio Shabani Kaoneka, sio Black Cobra, wote wanaendelea pia kuhakikisha kwamba raundi kama zitafika 8 basi hilo ni jambo la kushukuru. Tuone nani ambaye ataondoka kwa pointi, lakini kama ni KO tutaona hapa hapa jinsi ambavyo itakuwa. Ulingo bado ni wa moto. 3T Sports Promotion, asante kwa kuendelea pia kuhakikisha kwamba matukio kama haya yanawafanya vijana wengi wanakuwa inspired na kuingia pia kwenye ngumi. Lakini pia Rushuli TV tuko live kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanapata update za matukio yote kutokea hapa Mrina Hall Manzese. Chembe kidevu mix ambakati ndio hizi hapa ambazo nazishuhudia hapa live kutokea Mrina Hall Manzese. Bwana ni Shabani Kaoneka dhidi ya Black Cobra. Raundi ya pili bana imemalizika ile ahadi ya Black Cobra kwamba raundi ya pili, raundi ya kwanza ilikuwa kumlea, raundi ya pili ndio kumaliza.
Malizika.
Naona kidogo
Ni punch to punch.
imegonga mwamba. Tuangalie raundi ya tatu itakuwaje?
Tumeona punch to punch.
Raundi ya 4, raundi ya 5 kama ni 6 mpaka 8 tutajua hapo. Kumbuka hawa ni supportive main card kwenye usiku wa punch to punch, lakini main card mwenyewe ni Emmanuel Mwakiembe akiwa na Mkacha, lakini kwa taarifa ni kwamba Mwakiembe anakuja kupigana na mwamba mwingine ambaye Mkacha alikimbia ulingo akasema ili balasi liwezi.
Timu ya Sabasaba tunaomba uweze kufika kwenye goli lako. Yes, tukiwa bila kusahau wadhamini wetu Alpha Fitness wapo ndani ya nyumba pamoja na wadhamini
Rushuli TV tuko live kuhakikisha kwamba tunakupa update na matukio ambayo yanafanyika hapa Mrina Hall Manzese dakika hii hapa.
wengine wasaidizi nje ya ulingo.
Raundi ya tatu hiyo hapo inakuja.
Au timu ya Shabani anatangaza
Raundi ya tatu wanaume hawa hapa.
round ya tatu.
Raundi ya tatu. Raundi ya tatu. Raundi ya tatu. Kama kawaida bado naona matumizi ya nguvu na akili vimetawala katika mchezo huu hapa, lakini kama ambavyo inaonekana Shabani Kaoneka dhidi ya Black Cobra wakiwa ulingoni, namna ambavyo ulingo unaonekana ni wa moto. Nani atasepa na kijiji chote hichi? Nimekwambia kelele za mashabiki zinaonyesha ziko kwenye upande mmoja. Hasa unavyoona hapa kuna mmoja na mashabiki wengi. So tuangalie mpaka mwisho jinsi ambavyo raundi zote zitatamatika dhidi ya Black Cobra pamoja na Shabani Kaoneka. Itaisha kwa KO au namna gani vipi? Yes. Maelekezo kidogo.
Itifaki izingatiwe. Gloves kama vile zimekuwa nzito. Black Cobra anaomba kubadilishiwa kama au kuwekwa sawa. Yes. Yes. Hapa tena ni Black Cobra dhidi ya Shabani Kaoneka. Raundi ya tatu ya pambano la usiku wa Punch to Punch leo Julai 18, 2026 hapa Mlina Hall. Raundi ya tatu. Nani ambaye atoka na ubingwa? Hizo hapo. Hizo. Shabani Kaoneka dhidi ya Black Cobra. Hizo. Anayejua kuhesabu pointi hapo anaweza kakadiria, anaweza kama ameondoka na pointi ngapi mpaka dakika hii hapa. Naona kabisa matumizi ya akili pamoja na nguvu zinatawala kwenye ulingo wa moto wa 3T Sport Promotion hapa Mlina Hall. Bana. Raundi ya tatu ya pambano hili. Raundi ni ya tatu ya pambano. Shabani Kaoneka dhidi ya Black Cobra. Wapo wanaumana vikali leo. Na naona kabisa leo majaji watapata shida sana kwenye kuamua, kwa sababu kila mtu anarusha, kila mtu anapangua, kila mtu kwenye kutumia right na left jebu yuko vizuri sana. So tuangalie kama lisipoisha sare kuna namna, na kama litaisha kwa pointi basi kuna mtu atakuwa amemzidi kidogo mwenzie. Kwa namna ambavyo mimi naona, kwa namna ambavyo naona kila mtu anapeleka. Au raundi ya tatu imemalizika.
Raundi ya tatu imemalizika.
Bana, tunaenda kwenye raundi nyingine ya nne ya pambano.
Ni usiku wa punch to punch.
Supportive main card Black Cobra akiwa na Shabani Kaoneka.
Yes, tukiwa na mdhamini wetu mkuu Cleopatra Casino, hawa jackpot iko mkononi mwako, lakini bila kusahau wadhamini wengine kama Robi One Farmers, Ali Pizza, Santa Monica Hospital iliyopo Manzese darajani pale, Alpha Fitness 24/7 Gym, hawa wote wakiwa wanakupeleka katika ule usiku wa punch to punch.
Naendelea kukumbusha wewe mtazamaji wa Rushuli TV, bana, hili ni pambano la usiku wa punch to punch. Huyu ni Shabani Kaoneka akiwa na Black Cobra ndani ya ulingo.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia, lakini pia asante na shukrani zinaenda kwa 3T Sports Promotion kuhakikisha kwamba pambano hili linafanyika kwa uzuri zaidi.
Raundi ya nne na raundi ya mwisho.
Lakini pia Cleopatra Casino ni moja ya mdhamini ambaye pia amehakikisha vijana wanapata fursa ya kuonyesha vipaji vyao, kwa sababu hii inaendana na vipaji, inaendana pia na uwezo binafsi wa kuendelea kupambana. Inawezekana ukapita shule, lakini kuna namna fulani hivi tu inahitaji kuwa na uwezo pia binafsi wa kuweza pia kuingia katika haya mashindano. Wenyewe wanakuambia usijaribu aidha nyumbani au shuleni au mahali popote pale ambapo panaweza pakaleta hatari. Naona kwa upande wa Black Cobra kidogo bado lawama zimebaki kwenye upande wa zile gloves zake ni kama hazielewi elewi hivi. Kuna namna kama haelewelewi, lakini ngoja tuone pambano itakuwaje. Lakini Stegai hii inaweza ikawa sababu baadaye endapo kama matokeo hayatakuwa upande wake au matokeo yatakuwa upande wake, tutasikiliza, tutajua ni kitu gani ambacho pia kimempelekea yeye kupata matokeo pambano itakapokuwa limekamilika, atakapokuwa amepata hayo matokeo. Maelekezo ni kitu cha msingi sana kwa RFI kuhakikisha kwamba pambano linafanyika kwa haki na standard ya viwango ambavyo vinahitajika, kwa sababu huu mchezo ni kama michezo mingine, una sheria zake, lakini pia una kanuni zake ambazo pia zinatakiwa zifuate kwenye mchezo. Ili watu waendelee kuenjoy na kuangalia punch to punch, lazima ufate vigezo ambavyo vinahitajika kwenye huu mchezo wa ngumi. Ni Mrina Hall Manzese hapa ndio pambano ambapo linafanyika, na kwenye ulingo yupo Black Cobra akiwa na Shabani Kaoneka, mwamba kabisa, miamba hawa, ngumi zinaluka, ngumi za moto. Mashabiki wanakwambia mapema bwana tuondoke, tunachelewa. Mashabiki hao kwa namna moja au nyingine ni watu ambao wa muhimu sana, wanahakikisha kwamba unapata hamasa hata kama umechoka. Hizo yes, hizo ni Black Cobra dhidi ya Shabani Kaoneka, maana supportive main card, wenyewe wakiwa na umana pia. Ikumbuka kwamba ni usiku wa punch to punch ambao unafanyika hapa Mrina Hall. Asante sana kwa 3T Sports Promotion kuhakikisha kwamba pambano hili pia linafanyika kwa uzuri pia na kwa mwitikio pia mkubwa. Hamasa ya mashabiki ni kubwa sana, wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanashuhudia bondia wao akiondoka na kijiji. Tuone ni raundi ya 4 ya pambano hili la usiku wa punch to punch dhidi ya Black Cobra. Raundi ya 4 imemalizika na ni raundi ya 4. Tusubiri pointi kutoka kwa majaji wakisema kwamba nani ambaye ameshinda. KO sijaiona kutoka kwa ahadi za watu mbalimbali. Kama Black Cobra mwenyewe alisema Black Cobra anaipanga KO mwenyewe, lakini Shabani Kaoneka alisema haamini kama KO inapangwa. KO inatokea tu kwenye mchezo, na ndivyo ambavyo yeye pia amekuja kuprove hivyo. No KO. Bana, tunaangalia ni nani ambaye ataondoka na ushindi. Tunasubiri pointi za majaji. Bana, hapa ni Mrina Hall na usiku ni wa punch to punch supportive main card. Kwenye ulingo ni Shabani Kaoneka akiwa na Black Cobra mwenyewe. Nani ambaye ni mshindi? Pointi tu ndo zinasubiriwa hapa kuhakikisha kwamba tunapata mshindi wa raundi zote nne. Raundi ya kwanza imekamilika, raundi ya pili ilikuwa bado kidogo mtu aanguke kwa KO, lakini raundi ya tatu na raundi ya nne imetamatika. Tunasubiri pointi za majaji, wanaamua nani ambaye ni mshindi kutoka kwenye red corner mpaka kwenye kona nyingine, nani ambaye ni mshindi. Tutaangalia kwenye blue corner na red corner nani ambaye ni mshindi. Hawa hapa miamba wawili, jaji peke yake, referee ndo tunasubiri nani ambaye atanyanyua mkono. Black Cobra dhidi ya Shabani Kaoneka. Miamba hawa hapa. Matumizi ya nguvu na akili ndo vimewafanya watimize raundi zote nne za pambano hili la supportive main card kwenye usiku wa punch to punch. Rushuli TV tuko live. Kumbuka kwamba pambano hili linadhaminiwa pia na Cleopatra Casino chini ya 3T Sports Promotion kuhakikisha kwamba pambano hili wanalipromote vizuri sana chini ya uongozi wa Madam Latifa. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Rushuli TV. Tuko live Julai 18, 2026 hapa Mrina Hall. Raundi 4 zimekamilika, mshindi tunasubiri kutangazwa, either ni Black Cobra au ni Shabani Kaoneka. Twende kazi, tunamsubiri jaji aamue matokeo. Yes.
Sasa matokeo yote ninayo mimi mkononi mwangu.
Muda wa matokeo.
Judge namba 1 Shabani Mhamila ametoa 36 red corner, 39 blue corner. Judge namba 2 Mwinyila ametoa 36 red corner, 39 blue corner. Judge namba 3 Monica Mwakasanga ametoa 36 red corner, 39 blue corner. Mshindi kwa majaji wote watatu ni kutoka blue corner, Maximilian Black Cobra.
Naam, kwa maana hiyo basi mshindi ni kutoka kwenye blue corner, Black Cobra mwenyewe ndio anaondoka na kijiji katika usiku wa punch to punch leo. Supportive main card. Ebana, licha ya kuwa amekumbana na vitu vingi sana uwanjani, lakini kwa namna moja au nyingine amefanikiwa kuondoka na ushindi.
Ilikuwa fight ya nguvu, fight inatumia nguvu kwelikweli kwenye punch to punch.
Kumbuka historia yake kwenye mchezo wa boxing huu ni mzuri, kwa sababu wa kwanza alianza kwa KO, lakini this time around amekutana na Shabani Kaoneka. Ebana, amemaliza kwa pointi kwa kushinda dhidi ya Shabani Kaoneka.
Yes, bila kusahau huyu ni mzee wa ukata Kasino ambaye ndio anatoweka chini pamoja na wadhamini wengine.
Black Cobra ndo mshindi kwenye supportive main card kati ya Black Cobra pamoja na Shabani Kaoneka. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Rushuli TV.
Hii ni Smite Promotion iko chini ya Mama Mapita, anaendelea kuwapa burudani nzito Smite.
Tuko live Mlina Hall Manzese kuhakikisha kwamba usiku wa punch to punch unapata matukio ya nguvu zaidi. Pambano linalofuata ni nani? Asante, naendelea kufuatilia Rushuli TV. Tuko live.
Yes, tunao wadau mbalimbali wa masumbwi, tunao pia mabondia mbalimbali kutoka.